لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. عباد الله، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإن في التقوى الفلاح والفوز. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. عباد الله، الأمر شديد والحساب عسير. Enyi waja wa Allah, jambo ni kubwa mno na jambo ni zito mno. Walhisabu asirun, na hesabu yake ni ngumu. Qala ta'ala: wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, na wala msile mali zenu nyinyi kwa nyinyi kwa batili. Kuna baadhi ya watu wanakula mali za wenzi wao kwa batili, wanachukua mali za wengine kwa dhulma, wanatawalia, wanajimilikisha haki za wengine kwa nguvu pasina ya haki. Na hali hii inaitwa ya kwamba ni unyang'anyaji au ni uporaji. Walghasb, na unyang'anyaji au uporaji, min a'zami akli almali bilbatil, ni miongoni mwa ulaji mkubwa wa mali za watu kwa batili, ulaji ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza katika aya iliyotangulia. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yahillu malu mri'in muslimin illa bitibi nafsihi, ya kwamba si halali mali ya mtu Muislamu, si halali mtu kumiliki au kujimilikisha mali ya mtu mwingine, si halali mtu kutawalia mali ya mtu mwingine pasina ya haki, illa bitibi nafsihi, isipokuwa kwa kukunjuka nafsi yake. Yani yule ambaye umechukua mali yake akawa ameridhia, moyo wake ukasafika, ikakunjuka nafsi yake, Basi huyo yafaa, kwani kutakuwepo na maridhiano. Lakini kinyume na hapo, si halali mali ya mtu Muislamu au asiyekuwa Muislamu mtu kuitawalia pasina ya haki. Ibadallah, والمال المغصوب قد يكون عقارا وقد يكون منقولا، لقوله صلى الله عليه وسلم: من اقتطع شبرا من الأرض ظلما tuwiqahu min sab'i aradin. Enyi waja wa Allah, mali ya kupora, mali iliyoporwa, mali ya kunyang'anya, kad yakunu aqaran, inaweza kuwa ni katika mambo yasiyohamishika, mfano wake kama mashamba au majumba na mengineyo katika mali ambazo hazihamishiki. Wakad yakunu manqulan, na inaweza kuwa ni mali ambayo inahamishika, mfano wake ni pesa na mali nyinginezo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man iqtata'a shibran min al-ardi dhulman, atakaye kata ardhi kwa kiwango cha shiburi moja katika hali ya dhulma, yani mtu akapora mali ya mtu mwingine akajimilikisha ardhi hiyo, ni kipande kidogo kwa kiasi cha shiburi moja, kwani shiburi moja ni mkono wako huu, kiganja chako, kuanzia kidole kidogo mpaka hichi kidole gumba, huu yano uliopo hapa ndiyo shibri moja. Sasa mtu akawa amedhulumu ardhi kwa kiwango hichi, na makusudio siyo kiwango hichi peke yake, bali yawezekana ikawa ni chini yake au ikawa ni zaidi yake. Sasa sikwambie yule ambaye amedhulumu hatua moja na kuendelea akadhulumu mpaka heka nzima, huyo nakuwa katika hali ya hatari iliyokuwa kubwa. Adhabu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tuwiqahu min sab'i aradhin, atabebeshwa kipande hicho cha ardhi katika ardhi saba. Yamedhulumu katika ardhi moja, lakini kuteremka mpaka ardhi ya saba, basi atabebeshwa kipande hicho siku ya Kiyama, kuonyesha ukubwa wa dhambi la kupora, ukubwa wa dhambi la kudhulumu, ukubwa wa dhambi la kunyang'anya mali za watu. Ibadallah, kwa hali hii inamlazimu mwenye kufanya dhambi hili la kupora ayatuba ila Allah azza wa jal, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wayarudda almaghsuba ila sahibihi, lakini pia arudishe kile alichokipora, ile dhulma ambayo ameifanya airudishe kwa mwenye naye. Wayatluba minhu alafwa, bali atafute msamaha kwa huyu aliyemdhulumu hii dhulma yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, man kanat lahu madhlamatun li ahadin, atakayekuwa ana dhulma ya yeyote, amedhulumu dhulma akachukua mali ya mtu au akawa ni mwenye kuharibu heshima ya mtu, min irdhihi, katika heshima yake, au shay'in, au chochote katika dhulma, akapora mali yake au akawa ni mwenye kudhulumu, falyatahallala minhu alyawm. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamhimiza mtu huyu awe ni mwenye kuhalalika hivi leo, ahalalike na ile dhulma aliyodhulumu hivi leo, kabla an la yakuna dinarun wala dirhamun, yani yaum alqiyama, kabla ya kufika siku ambayo hamna dinar, hamna dirham, siku ambayo hamna dhahabu wala hamna fidda, siku ambayo hamna pesa ya kulipa Kile ambacho mtu amekidhulumu. Kwani idhil qisasu yaumaha, ilivyokuwa kisasi siku hiyo, siku ya Kiyama, bilhasanati wasayiat, ni kwa matendo yaliyokuwa mema na matendo yaliyokuwa mabaya. In kana lahu amalun salihun, ikiwa anayo matendo mema, huyu ambaye amepora, huyu ambaye amedhulumu, ikiwa anayo matendo mema, ukhidha minhu biqadri madhlamatihi, yatachukuliwa kwake yeye matendo yake mema kwa kiwango ya kitu kile ambacho alikidhulumu. Anapewa yule ambaye alimdhulumu, aliyepora au aliyeporwa mali yake. Wa in lam takun lahu hasanatun, na ikiwa huyu aliyepora, aliyedhulumu, ikiwa hana mema, ukhidha minhu sayiati sahibi, yatachukuliwa yale makosa na madhambi ya yule aliyempora. Fahumila alayhi, atakuwa ni mwenye kubebeshwa yale madhambi. Ndio maana ya kwamba siku hiyo hakuna dhahabu wala fedha wala hakuna pesa ya kulipa isipokuwa ni kwa matendo mema au matendo mabaya. Ibadallah, yatakikana kwa huyu ambaye amepatwa na janga hili la kudhulumu chochote kwa mtu mwingine awe ni mwenye kurudisha katika hali ya haraka sana. Fa in kana almaghsubu baqiyan, ikiwa jambo ambalo amepora au mali ambayo ameipora kwa mwingine ipo, raddahu bihali, basi airudishe hiyo mali. Wa in kana talifan, na ikiwa hiyo mali aliyoipora imeharibika au ameitumia imeisha, radda badala, huyu arudishe badali yake, aithaminishe kwa kiwango ambacho ni sawa na ile mali, basi arudishe ile badali yake kwa mwenye nayo. Ibadallah, ajma'a al-ulama ala wujubi radd al-maghsub idha kana bihalihi lam yataghayyar. Enyi waja wa Allah, wamekubaliana wanawachuoni kunako wajibu wa kurudisha mali ambayo imeporwa kwa mwenye nayo ikiwa katika hali yake hali haijabadilika. Kwa ikiwa mtu amepora au amedhulumu dhulma yoyote ipo imekamilika, basi afanye haraka kuirejesha na kuomba msamaha kwa yule ambaye amempora, pia atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalik, na vile vile yalzamuhu raddul maghsub biziyadatihi, inamlazimu kurudisha mali ambayo ameidhulumu kwa mwingine, mali ambayo ameipora, mali ambayo amenyang'anya, inamlazimu kuirudisha kwa mwenye nayo kwa ziada yake, hata kama ile mali imekuwa ni ya ziada. Mfano wake, amepora mnyama wa mtu, mnyama huyo alikuwa amekonda, akamchukua akamlisha mnyama huyo akanenepa. Hiyo ni ziada iliyopatikana kwa mnyama huyo, kwani alimchukua hali ya kuwa amekonda na sasa hivi amenenepa. Kwa hiyo atamrudisha hivyo hivyo amenenepa, sawa an kanat muttasilatan, sawa sawa ziada hiyo imefungamana na kitu chenyewe kama mfano tulivyotolea, au munfasilatan, au ziada hiyo imejitenga na hicho kitu. Mfano huo huo wa mnyama alimchukua, alimpora, alipomchukua kwake yule mnyama akazaa, wakapatikana wanyama wengine kupitia yeye. Pia hiyo ni ziada iliyotokana na mali ya kupora ya unyang'anyi. Hiyo ziada pia itarudi kwa mwenye nayo, takiwa mtu arudishe kwa mwenye mnyama huyo. Fahiya limalikihi kal asli, basi hiyo ziada iliyopatikana kwa kila alichokipora itakuwa ni ya mmiliki kama ilivyokuwa kile alichokipora ni cha huyo mmiliki. Kwa takiwa arudishe vyote, hata kama akapata ziada, hiyo ziada takiwa airejeshe pamoja na kile ambacho kimesababisha kupatikana ziada hiyo kwa mwenye mali. Ibadallah, Na ikiwa mtu atapora kitu akawa hajafahamu mwenye nacho na haijamwezekania yeye kurudisha kitu hicho kwa sababu hajui mwenye nacho, tasaddaqa bihi an sahibi, atakitolea sadaka hicho kitu kwa ajili ya yule aliyempora, akitoe sadaka. Na ikiwa atakitolea sadaka, swara thawabuhu lisahibi, thawabu za kitu hicho alichokitoa sadaka zitakuwa ni za yule mwenye nacho, yule ambaye aliporwa. Watakhallasa minhu alghasib, huyu aliyepora atakuwa ametakasika na kitu hicho. Kwa aliyepora kitu hafahamu mwenye nacho au haimwezekani yeye kukirudisha, basi akitoe sadaka kitu hicho, thawabu zitamrudia yule mwenye mali, na huyo atakuwa ametakasika na hili dhambi la kupora. Wa in khalata almaghsub, na ikiwa mtu amepora jambo akalichanganya maa ghairihi, pamoja na mali nyingine, mimma yatamayaz, katika mali ambayo inapambanuka, kahintatin bishairin, kama vile kuchanganya ngano aina ya hinta na shairi, zote hizi ni ngano. Au kwa mfano kwa upande wa kahawa akachanganya arabika na robusta, zote hizi ni kahawa, lakini kila kahawa ina aina yake. Lazima alghasiba takhlisuhu wa radduhu, itamlazimu huyu aliyepora aipembue ile mali kwa sababu inapambanuka, airejeshe ile mali ambayo ameipora. Na ikiwa ataichanganya mali hiyo na mali nyingine ya kwake ambayo haipambanuki, yani akichanganya inakuwa ni aina moja, hawezi kupambanua, kama vile akachanganya hintwa kwa hintwa, ni ngano, akaichanganya hii ngano kwa mfano wake ikafanana. Kwa mfano wetu wa kahawa, akachanganya robusta kwa robusta, hii ni aina moja, haifahamiki. Lazima raddu mithlihi kailan au waznan, itamlazimu mtu huyu arudishe mfano wa kile alichokipora kwa ujazo. Kama alipora ndoo moja, basi ajaze hiyo ndoo moja airejeshe, au waznan, au kwa uzito. Kama alipora gunia moja, pia alijaze hilo gunia na alirejeshe. Ibadallah, na ikiwa amechanganya mporaji mali yake na mali aliyoipora, hii mali aliyoipora ikawa ni ya chini, mali yake ni ya juu. Mfano, ana mchele ulionyooka yeye, akapora mchele ambao ni wachenga akachanganya, au kinyume chake, au akachanganya bighairi jinsihi, na kitu ambacho sio mfano wake, lakini katika yale ambayo hayapambanuki, huwezi kuchambua kwamba hichi kinarudi huku na hichi kinarudi huku. Bi'al makhlut, ule mchanganyo alivyokuwa amechanganya, basi atauza au itauzwa. Wa u'tiya kullu minhuma qadra hissatihi, na kila mmoja atapewa kwa kiwango cha fungu lake, mina thaman, katika thamani. Yule ambaye mali yake ilikuwa ni ya chini aliyeporwa, au ikawa ni ya juu, baada ya kuuza itathaminishwa kwamba ulichokipora kiasi gani inafaa kuchukuliwa, na hii ambayo ilikuwa ni miliki yako ni kiasi gani. Kila mmoja atapewa kulingana na kile ambacho kilikuwa katika miliki yake. Wa in naqasa al-maghsub, na ikiwa ile mali ambayo aliipora baada ya kurudi kwa mwenye nayo, ile mali ikaonekana thamani haijatosha, basi huyu aliyepora atakuwa ni mwenye kulipa kiasi kile mpaka Ile mali iliyoporwa iwe ni yenye kutimia. Hizi ni aina mbalimbali ambazo zinatokea kunako dhulma hii ya uporaji na unyang'anyaji. Basi afahamu watu akiwa amepatwa na janga hili, afahamu ni vipi anatakiwa kurudisha hiyo mali ambayo amenyang'anya au ameipora kwa mwenziwe. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha dhulma katika nafsi yake na akaiharamisha dhulma kwa waja wake. Yatakiwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rejesha ile dhulma ambayo umeidhulumu kwa mwingine. Hakika al-amru ashad, jambo ni zito mno, wal hisabu asirun, lakini hesabu ni ngumu sana. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri ad-dunya wad-din. Ibadallah, وليس اقتصاب الأموال مكسورا على استيلاء عليها بالقوة فقط. Na kupora haifubiliziki, yani kupora mali ya mtu haifubiliziki kunako kuitawalia, kunako kuimiliki kwa nguvu, yani ukatumia mabavu kunako kuitawala hiyo mali. Sio hivyo tu peke yake, bal dhalika yashmalu istilaa alaiha bitariqi alkhusumati albatila, bali inaenea inakusanya kuitawalia mali ya mtu mwingine katika njia ya magomvi, katika njia ya mizozano ya batil. Mtu akadhulumu mali ya mwingine kisha akasimamisha hujja kwa hukam, kwa kadhi au katika vyombo vya sheria, akatoa hujja, hoja zile zikaonekana kwamba huyu ndiye stahiki, hali ya kuwa ni muongo, ni mporaji. Wal aimani alfajira, na viapo viovu, akaapa kwa kutoa ushahidi ya kwamba mali ni ya kwake, hali ya kuwa huyu ni mporaji, ni muongo. Pia hii inaingia katika uporaji wa mali, ulaji wa mali za watu kwa batil, ambalo ni katazo la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala taakulu amwalakum bainakum bil batil, na msile mali zenu nyinyi kwa nyinyi kwa batil. Watudlu biha ila alhukam, na kuzipeleka hizo mali kwa mahakimu, ukapeleka katika vyombo vya sheria. Litaakulu fariqan min amwali an-nas bil ithmi, kwa lengo mpate kula sehemu ya mali za watu kwa dhambi. Wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnafahamu yaliyoko katika nafsi zenu kwamba mali hiyo siyo haki yako, lakini kwa kuwa umepewa ufasaha wa kujieleza ukapeleka mashtaka katika vyombo vya sheria, hiyo mali ikahukumiwa kwamba wewe ni ya kwako, kwa sababu sheria inaangalia hujja na ushahidi, ukahonga mpaka ile mali ikawa ya kwako, hali ya kuwa ni dhulma. Fahamu ya kwamba upo katika hasara iliyokuwa kubwa, umeingia katika katazo la Allah subhanahu wa ta'ala. Usifanye hivyo. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innal ladhina yashtaruna biahdi Allahi wa imanihim, hakika ya wale ambao wanauza ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ahadi ya kumwamini mtume na kutekeleza amana, wa aimanihim, na wakauza viapo vyao, thamanan qalila, kwa thamani iliyokuwa ndogo. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, hao hawana fungu la khairi akhirah. Wala yukallimuhum Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala hatawazungumzisha. Wala yanzuru ilayhim yawm alqiyamah, na Allah subhanahu wa ta'ala hatawatizama mtizamo wa rahma siku ya kiyama. Wala yuzakkihim, na wala hatawatakasa kunako maasiya, hatawatakasa kwa maghfira. Lahum adhabun alim, Kuna watu wanatoa ushahidi wa viapo vyao au ushahidi wa aina yoyote ule kwa kupewa hongo dogo katika hadhi ya dunia, wakawa ni wenye kupora mali za watu, au watu wakawa ni wenye kupora mali za watu kupitia ushahidi wao. Yatakiwa wakome, wakome na wawe ni wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qadaitu lahu bihaqqi akhihi, mtakayemhukumia yeye haki ya ndugu yake, akaleta mashtaka akidai kwamba jambo fulani ni la kwake, na aliyakuwa anafahamu moyoni mwake kwamba hii haki si ya kwake, ni dhulma anafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fala ya'khudhu, basi asiichukue hiyo haki madamu anafahamu ya kwamba ni ya ndugu yake, si ya kwake. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihukumia, na sheria ya Uislamu inahukumia hivyo kwa hoja ambazo amedhihirisha mbele ya hakimu. Kwa Mtume akihukumia akawatahadharisha masahaba wake, akamwambia usiichukue madamu unafahamu kwamba hiyo haki ni ya ndugu yako. Fa innama aqta'u lahu qit'atan min nar, hakika ninamkatia huyo kipande katika moto. Kwa mwenye kudhihirisha hoja zake zikanyoka, akahukumiwa ya kwamba hiyo mali ni ya kwake, hali ya kuwa anafahamu ya kwamba anaipora, afahamu ya kwamba hiyo siyo mali anachukua, bali amechukua kipande katika moto wa Jahannam. Ibadallah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuikandamize nafsi kunako kurudisha yale ambayo tumeyadhulumu kwa wenzetu, kurudisha yale ambayo tumeyapora pasina ya kujali, pasina ya kuona aibu, bali ni kujitakasa kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, falyatahallala minhu alyawm, basi ajinasue, ajitakase, ajihalalishe hivi leo kunako hizo dhulma ambazo amekuwa ni mwenye kuzifanya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ak a'da' ad-din برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.